Watu wengi wanamlaumu Young Africans, kwa nini kimya, kwa nini kimya wakati timu zingine zinaendelea kufanya usajili? Kwako wewe Dominic Salamba, hii inaweza ikawa ni shida Yanga kuto kuwatambulisha wachezaji?
Mimi ninachokiangalia siangalii kwenye kutambulisha wachezaji. Kama hawatatambulisha wachezaji kwa maana kwenye mas kama hivi, lakini wakawa wana mipango thabiti kwa maana ya kuweza kujua ratiba yao ya kambi itakwenda kuanza lini, na wakaweza kufanya calculation kuweza kujua muda ambao watakwenda kuutumia, kama wanaweza kwenda kufiti kupata muunganiko wa timu na kuweza kujiandaa kwa maana ya kutengeneza utimamu wa kimwili, lakini na kutengeneza mbinu za kiuchezaji katika msimu unaokuja, kwa sababu wana mwalimu mpya katika kipindi hiki tunafahamu, na definitely watakwenda kuchukua wachezaji wengine wapya ambao itabidi waje na kwenye sema kikosi watu wengine wameanza kuondoka. Kwa hiyo ilikuwa lazima wapate muda wa kutosha wa kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa ina uwiano kwa maana wa kiutimamu wa kimwili lakini na kiuchezaji. Kwa hiyo kama hilo wameweza kulizingatia, hiki ambacho kinaendelea ni kitu cha kawaida, kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tunaendeshwa na zile tamaduni kwamba Azam akitambulisha, Simba anatambulishe, Yanga atambulishe, mashabiki ndio kipindi hiki hakuna mechi ambazo zinachezwa, furaha yao ni kuweza kuona nani anaingia kwa timu zetu. Kwa hiyo hiyo pengine ndio imefanya pengine mashabiki wa Yanga waingie kwa kasi, lakini naamini ni klabu ambayo inaendeshwa kwa weledi. Tumeweza kuona management yao chini ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu na Arafat ambaye ni makamu wa rais, wamekuwa ni watu ambao wenye weledi mkubwa, wakitumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba klabu yao wanaisogeza katika sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hiki ambacho kinaendelea wao wanajua kwa nini wanafanya, na muda ukifika, kwa sababu mwisho wa siku usajili ni siku ni 30 ziko hizi. Kwa hiyo no matter what, itafika hatua either usajili au usisajili, uendelee na kikosi ambacho kunachukua. Kama mtu ana siku 15 16 ambazo zipo, bado huwezi kuanza kumdoubt kwa sababu nafasi ipo, anaweza kuamua kutambulisha kwenye siku ya mwisho. Tumeweza kuona ligi mbalimbali barani Ulaya, siku ya mwisho usiku wa kufunga dirisha ndio watu wanatambulisha mtu. Kwa hiyo hiyo, lakini kingine inawezekana pengine labda kuna bargaining power inafanyika kati ya hao na wachezaji ambao wanakuwa wanawahitaji. Kwa hiyo kuna mambo mengi, huu ni muda wa biashara, ndio maana wameweka kipindi kirefu siku 30 ili timu iweze kupata nafasi ya kufanya mazungumzo, majadiliano ya ndani ya timu na nje ya timu na mawakala na watu mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba unakwenda kuchukua watu ambao watakuja kukusaidia. Kwa hiyo binafsi mimi nafikiri ni kitu bado wapo kwenye muda, hata kama Simba ameanza, alianza Azam akamaliza, amekuja Simba anafanya, pengine anaweza akamaliza na akaja akamaliza, mwisho wa siku msimu unaokuja wote watakwenda kuangalia nini ambacho wamekivuna katika dirisha la usajili.
Moja ya majina ambayo yanatajwa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans ni Gift Fred kutoka Sport Club Villa ya pale Uganda, ambaye anacheza kwenye eneo la ulinzi wa kati. Namna ambavyo Young Africans amecheza msimu uliopita, msimu unaisha, pacha Bakari Nondo na Ibrahim Bacca ilikuwa ni pacha bora sana. Kwa mtazamo wako, Young Africans kulikuwa na uhitaji wa kufanya maboresho kwenye eneo la Central Channel Defender?
Nafasi ilikuwepo kwa sababu nafikiri wana Dumbia ambaye walimchukua. Ujue walinzi wa kati ni lazima uwe na walinzi watatu mpaka wanne, kwa sababu ile ni pair. Tofauti na namba za pembeni unaweza kuwa na watu wawili. Sasa ukiwa na walinzi wa kati wawili wenye uwezo alafu nje ukiwa unakosa backup ni hatari. Kwa hiyo at least uwe na watu watatu ambao wana uwiano wa kiuchezaji. Na kuongelea Yanga wana safu nzuri kutoka kuzungumza, wana Mwamnyeto, wana Bacca, wana Dickson Job, sawa? Hao wote ni walinzi ambao wanaweza kuwatumia. Lakini kwa nini wanakuwa versatile player? Ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia zaidi ya nafasi moja. Kuna wakati alikuwa anatumia kwa timu yake kama kiungo mkabaji, kuna wakati anacheza kama namba 4 na namba 6, na vile vile inategemeana na mahitaji ya kimbinu. Kuna wakati mwalimu ataamua pengine kutaka kutumia walinzi wote watatu, kwa maana ni 3-5-2. Kwa kama utaamua kutumia walinzi watatu alafu nje hauna mlinzi mwingine wa backup, yakitokea mapungufu labda mtu akaumia na nini. Kwa hiyo nafikiri haya yote wameangalia. Kwa binafsi nafikiri kwamba Dumbia atakwenda kupungua. Kwa mawazo yangu mimi, kama watamchukua Fredi, maana yake Dumbia atakwenda kupishana naye ili watengeneze kuwa na walinzi wanne ambao wanakuwa na viwango vinavyofanana, na mwalimu kuweza kumpa chaguo kubwa la kimbinu, ajue amtumie nani, na wakati huo anaweza kwenda kwa kumchukua mlinzi mwingine akambadilisha, sababu unaweza ukasajili mtu mwingine kwa nafasi ambayo yupo, kwa sababu yule ambaye alikuwepo mwalimu ameona pengine au management au technical bench imeona kwamba mchezaji huyu anaweza kwenda kutumia katika maeneo mengine kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi. Kwa hiyo unamuingiza mtu ambaye atakuja kufix nafasi yake na yeye kwenda kumtoa kwa sehemu nyingine. Kuna wakati tumeweza kuona Dickson Job akianzia kushoto, tumeweza kuona akianza kulia, kuna wakati Bacca anaanzia kushoto. Kwa hiyo hiyo yote inakwenda kutoa wigo mpana wa kikosi kuweza kujua kinakutana na opponent gani na wataingia na mbinu gani kwenda kusaka matokeo katika mechi husika.
Watu wengi ni kama wanachukulia poa hivi kama usajili wa Gift Fred utafanyika, mchezaji kutoka Uganda, kutoka Sport Club Villa, timu anachukua ubingwa, haichezi mashindano ya kimataifa. Ni kama wanachukulia poa hivi, hawaoni Gift Fred anakuwa na wakati mzuri akija Tanzania. Kwako wewe, Labda mtazamo wako unakuwa vipi kuhusiana na Gift Fred kama atakuja kwenye ligi ya Tanzania?
Mashabiki wao ni kawaida yao siku zote, ni watu ambao wamekuwa wanataka kitu ambacho kipo ambacho wamekiona, na bahati nzuri au bahati mbaya, mashabiki wengi wa soka Tanzania wao wanafuatilia Simba na Yanga tu. Kwa hiyo kuweza kuona timu nyingine, hata pale leo hii ukiwaambia kwenye klabu bingwa au shirikisho, watakutajia wachezaji ambao nani hawana muda wa kuzifuatilia. The same na Yanga, atakwambia Marumo, atakwambia nani, hizo timu nyingine hawana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kung'amua uwezo wa wachezaji wengine. Kama umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia mpira vizuri, ukaangalia leo unapozungumzia Uganda miongoni mwa nchi ambazo zimepiga hatua katika soka la nchi kama nchi kwa ujumla wake na mafanikio kama taifa, Uganda sio umetuzidi, wako mbele kidogo kuliko sisi, kwa sababu hata kwenye rank wao wako juu kuliko sisi, lakini hata mafanikio ya kuingia kwenye hizi fainali za Afrika wamekuwa wakiingia mara kwa mara. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Gift Fred ni miongoni mwa walinzi wa kuaminiwa wa timu ya taifa ya Uganda ambayo ina wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya Uganda. Kwa hiyo mpaka kuweza kuaminiwa kwenye nafasi, manake ni miongoni mwa wachezaji viongozi ambao ni bora, lakini pia kile ambacho anakifanya ndiyo kimeweza kwenda kuwashawishi klabu ya Yanga, kwa sababu ukizungumzia hivi ametokea ligi ya Uganda, utakuja kumzungumzia labda mtu kama Aucho, naye ni Mganda vile vile, lakini pia kuna wakati Yanga ambaye kwa wachezaji wengi kutoka katika hizi nchi za hapa karibuni.
Tadeo hivi karibuni pia
Leo tunamzungumzia Haruna Niyonzima, alitokea wapi? Alitokea Rwanda, akafika hapa akawa ni miongoni mwa viungo bora ambao mpaka leo hii wanazungumzika. Tadeo Lwanga, kuna beki wa Simba yule Mungu alikopo Yuko Mushidi.
Juuko Mushidi pia.
Kwa hiyo unaweza ukaona, kwa nafikiri ni sehemu sahihi. Kikubwa tu ni kwenda kuchukua mtu ambaye atakuja kufit kwenye yale ambayo nafikiri technical bench waliyafikiri mapungufu, ili aweze kuja kuongeza nguvu na kuweza kupata mafanikio katika kikosi cha timu husika.
Baada ya kuondoka kwa Bernard Morrison na Tuisila Kisinda, anataja Max kutoka kwenye kikosi cha Maniema. Uhitaji wa Young Africans kwenye eneo la wings pembeni, watu ambao wamesalia, Jesus Moloko bado yuko pale, Kennedy Musonda, lakini pia amebaki mzao wa Farid Musa Maliki. Anaongezeka Max kwenye kikosi kama itatokea uhitaji. Uhitaji huo upo kwa Max kwenye kikosi cha Young Africans.
Yes, of course Yanga wanahitaji miongoni mwa maeneo ambayo mimi binafsi nilikuwa ninafikiria lazima waweze kufanya mabadiliko makubwa, ilikuwa ni kwenye maeneo ya washambuliaji wa pembeni, viungo washambuliaji wanatoka pembeni, kwa maana hizo wing zote mbili, kwa sababu katika soka la kisasa miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakizalisha magoli mengi ni pembeni, na washambuliaji wengi siku hizi ambao wanatamba ni ambao wanatokea pembeni, watakupa assist kwa maana zile pasi za mwisho, lakini pia wanaweza wakafunga. Lakini ukiangalia uwiano wa hao mawinga pembeni wa Yanga katika msimu uliopita hawakuwa na uwiano mzuri wa kinamba. Hata kama Yanga wamefanikiwa kuwa na mafanikio waliyopata kwa kuweza kuchukua hii ngao ya jamii, kuchukua kombe la ligi, kuchukua FA na kufika finali, lakini sehemu ya pembeni ilikuwa haina mchango mkubwa wa kufanya Yanga wafanye kile ambacho wataka kuweza kufanya. Kwa hiyo nilitegemea kuweza kuona wanafanya mabadiliko makubwa ili wawe na option ya kuweza kutafuta matokeo, kwa maana kwamba kuna wakati mwingine ukishindwa kupita katikati, basi uwe na watu pembeni ambao wanaweza kwenda kusaidia watu katikati au wenyewe wakatumia nafasi. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi nilikuwa nakifikiria walikuwa na uhitaji, lakini pia wanakwenda kumchukua mtu ambaye kwanza ana kasi, lakini ni mtu ambaye ni mbunifu na mnyumbulifu ambaye anaweza kuleta madhara katika maeneo ambayo ulikuwa hauyatarajii. Lakini kitu kingine zote tuelewe kwamba wakati mwingine mtu anakuwa anafanya vizuri katika ligi nyingine, akaja kwa ligi nyingine bado asifanye vizuri pia, au alikuwa ametoka sehemu nyingine alikuwa kawaida, akaja sehemu nyingine akafanya vizuri. Leo tunamzungumzia Mayele ambaye anazungumzika leo ya Afrika, alikotokea hakuwa na hiki ambacho anacho. Kwa hiyo nguvu hiyo moja ukipatia kwenye klabu ya Yanga na wengine wengi ambao tumeweza kuwaona. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni kuangalia jicho la usajili, na baada ya hapo mwalimu aweze kuandaa mipango yake na kuja kuleta kile ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia.
Anatajwa pia Mohamed Zogran ambaye anacheza namba 10 eneo ambalo yuko Stephane Aziz. Watu wengi wanajiuliza Stephane Aziz mbona ni kama anatosha hivi, huyu ambaye anazungumzwa kila siku jezi namba 6. Uhitaji wa Young Africans kwenye eneo la midfield, hasa zaidi attacking midfield, ni kweli anahitajika au ni kwa sababu tu kufanya usajili?
Kwanza mimi sifikiri kama mchezaji huyo anakuja kwenye klabu ya Yanga, sababu kuna taarifa ambazo nilikuwa nazifuatilia, anaweza akaelekea Algeria. Kwa hiyo nafikiri hizo ni taarifa, lakini pia unaweza kuangalia mahitaji ya kimbinu. Kama angekuja Yanga bado angeweza kuwasaidia, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia kama namba 10, unaweza kumtumia kama namba 8, mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kusukuma mpira, mchangamfu, anaweza kuassist, anaweza kupiga mipira mizuri, ni mbunifu katikati. Kwa hiyo nafikiri kama angeweza kufanikiwa kwa kile ambacho anacho, kwa experience yake, ni mtu ambaye anaweza kufunga vile vile, angeweza kuwasaidia. Na ni kweli wanahitaji mtu ambaye atakuja kuwa na kitu tofauti cha Aziz Ki. Aziz Ki unaweza kwenda kumtumia kama ni free role player.
Sio mchezaji ambaye unaweza kwenda kumpa majukumu mengi katikati ya kiwanja. Kwa hiyo anatakiwa apate kuwa na nafasi ya kuweza kujiachia na kufanya yale ambayo pengine alikuwa anafikiria yanaweza kuwa na tija. Kwa hiyo binafsi nafikiri kama wangeweza kumpata bado angeweza kuwasaidia na kuwa na tija katika klabu ya Yanga.
Simba tayari